Queen Darleen ni moja kati ya wasanii ambao wapo chini ya record label ya Wasafi. Nadhani sote tunafahamu na wengi tulikuwa tunafahamu kwamba Queen ni moja kati ya wadogo wa Diamond Platnumz, ikiwepo Romy Jones, Ricardo Momo na wengine wengi wa jirani jirani. Sasa taharuki ilikuja baada ya mama Diamond Platnumz kusema yule baba yake na Queen Darleen sio baba halisi wa Diamond Platnumz. It means kwamba Diamond Platnumz na Queen Darleen ni watu ambao kwa sasa sio ndugu tena na hawana undugu. Sasa kitu ambacho wengi walikuwa wakitazamia ni kuweza kuona, je, ule uhusiano mzuri wa Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen, je, utaendelea kuwepo? Sasa hilo ni swali ambalo wengi walikuwa wakijiuliza. Leo nitakuwekea moja kati ya video ambayo imevuja, ni kipande kidogo tu cha Masha Love, ama yule mdada ambaye ana kifua kifua haswa. Alikuwa akizungumzia kwamba Zuchu yuko mbioni kuweza kuingia kwenye mtingija. Nikizungumzia mtingija anazungumzia masangoma, anazungumzia waganga wa kienyeji. Ilikuwa katika kipindi cha ICU ambacho washereheshaji wake ni Juma Lokole pamoja na Isa Kwisa na Maimartha Jesse. Sasa walikuwa wakipiga story back the camera na Masha Love, na Masha Love alikuwa akifunguka kwamba nani Queen Darleen anamwendea Zuchu kwa waganga ili aweze kumroga Zuchu ashuke chini. Mambo haya acha bana. Imani za kishirikina zipo, kuna watu wanaamini sana mambo ya ndumba, mambo ya sangoma. Anyway, isikilize hii hapa video ambayo imeweza kuvujishwa, Masha Love akiwa anazungumza na kina Kwisa kwamba Queen Darleen alikuwa ameenda kwa waganga kumroga Zuchu, akachinja mbuzi, thing like that. Sasa vitu kama hivyo vimeweza kuingia katika mtandaoni, kila mtu anaweza kuzungumza lake. Wewe kama shabiki wa Wasafi, wewe kama shabiki wa Zuchu, wewe kama shabiki wa Queen, nini ushauri wako, nini maoni yako katika hii video ambayo utaweza kuitizama? Cha msingi, ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza kisha bonyeza alama ya kengele. Enjoy, na hii ndiyo video iliyoweza kuvujishwa.
Mimi nina vitu vyake kibao, nikamwambia mimi Darleen, mimi msichana kwa jina kwa alikuwa tunaenda kwa mganga na mroga Zuchu, akatae na akachinja mbuzi na eti mbuzi paka mbele ya macho yangu, na akachukua majina yale mwanzo Zuchu sasa kwa kutambulisha kipindi kile, ikaja ikagoma ile kesho alivaa nguo nyeusi, Darleen akawa analia na anaroga yule na Dangote.
Sasa kwa wewe kamchinja paka. Wewe. Wewe.
Wallahi msije mkanirekodi.
Mlikuwa mnaenda naye?
Wewe unarekodi eh?
Hakurekodi asesi.
Usije ukarekodi kwa sababu mimi nitaonekana mkorofi na polisi tuliadiana ya mambo yameisha.
Ah. Ah.